Habari ya leo brother.
Nzuri sana.
Nyoshi na Okumu hapa ndani ya Maisha Jioni, sizikwi nayo.
Okay.
Message yako tumepata.
Ya, nilituma message.
Yes.
Kuna nilikosana na baba mzazi huko nyumbani.
Baba yako ambaye amekuzaa.
Sasa vile nilitoka hiyo mambo vile ilikuwa babangu mamangu alitokanga kwa ndoa kwanza.
Baba na mama waliachana.
Sasa baba akaoa mama mwingine wa kambo. Sasa huyu mama hakuwa ananipenda, alikuwa ananibakua bakua nini.
Mama wa kambo huyo. Alikuwa anakubagua bagua.
Yeah.
Kivipi anakunyima chakula, anakubagua kivipi?
Alikuwa ananinyima chakula, lakini sasa ilifika mahali akanipigia chakula. Akaniwekea kwa meza na akaniita nikule.
Amepika, akapakua, akaweka juu ya meza, akakuita ukule. Alright.
Sasa mimi vile nilitoka kwa nyumba yangu nikaenda nione chenye ameniitia.
Yes.
Na baba mzazi hakukua. Sasa ni vile niliingia kwa nyumba, baba pia yeye akaingia. Akaniuliza, leo si nimepigiwa chakula? Nikamwambia nimepigiwa chakula. Na baba akanikataza nisikule hiyo chakula.
Babako mzazi akakukataza usikule hiyo chakula. Sababu?
Sasa vile huyu mama alikuwa ananipea chakula. Sasa ikafika hiyo siku akanipea chakula ati nikule. Baba vile aliingia akaniambia nisikule. Sasa sijui ni nini iliendelea pale, lakini baba vile aliingia akaniambia nisikule hiyo chakula. Na ule mama wa kambo akaanza kusema ati ni baba kama anamchukulia ati ameniwekea kitu kwa chakula ni nini. Sasa mama akaanza kututusi sisi wote pamoja, mimi na baba. Mimi nikakasirika nikapiga huyo mama.
Ukapiga mama yako wa kambo?
Mbele ya babako? Ndugu yangu, kisa hiki kimetokea mwaka gani?
Ni mwaka jana Disemba.
Mwaka uliopita. Wewe uko na umri wa miaka mingapi?
22.
Uko na 22.
Yeah.
Lakini mamako wa kambo unasema ulikasirika ukampiga? Baba akiona? Baada ya kufanya hivyo nini ikafanyika?
Sasa baada ya hapo baba vile nilimpiga nilimuumiza sana. Sasa baba akasema ati mimi ni mgaidi. Sasa akarudi upande wa mama.
Ulimuumiza wapi exactly?
Nilimpiga kichwa hadi akapelekwa hospitali.
Ulimpiga kichwa na nini dadi?
Na fimbo tu, kuni.
Ulichukua kuni?
Baba, hiyo hasira yako yote yani kwa piga mama kambo kichwa.
Sasa alikuwa anasema ati mimi mamangu ako Illuminati, sasa amenituma niwaue.
Mama wa kambo alikuwa anasema mamako ako Illuminati.
Sasa baba akarudi upande wa mama pia akaanza kunipiga na kuniambia nimrudishie usingizi yenye alipoteza kwa mama kumpea mimba.
Oh, baba anasema ile siku akimpa mama mimba yako kuna usingizi alipoteza.
Hati nimrejeshee hiyo usingizi.
Sasa wewe uregeshe usingizi na yeye
Sasa uhusiano wako na baba kwa sasa bado iko mbaya sana.
Iko mbaya sana. Sasa nilitoka nyumbani nikaenda Nakuru kutafuta kazi. Sasa hata kwa kazi yenyewe sijakaa mzuri hiyo kazi.
Hebu turudi nyuma kidogo. Wakati mama alipelekwa hospitalini ulichukuliwa P3 ama kuna hatua yote ilichukuliwa kati yako na polisi ama ilikuwa vipi?
Hawakuchukulia hatua. Mama alienda tu kwao akaita wa kwao, tukakuja tukakaa. Na mambo ikasuluhishwa. Sasa wakaniambia ati nitoke kwa boma nitafute mahali naweza kaa.
Kwa hivyo baba yeye hakuretaliate, hakujaribu kukupiga back. So mlikaa kama jamii na ukaambiwa kwamba suluhu ni kwamba wewe utoke kwenye boma. So hivi tunavyozungumza sasa hivi uko wapi?
Sasa natoka Nakuru naelekea sasa nyumbani juu mdosi wangu pia yeye aliniacha hivyo, alienda Amerika. Nampigianga simu ashiki, ni miezi 2 hivi sasa. Sasa nilikuwa nataka nitumie pesa nirudi nyumbani, hajanitumia. Sasa ndio naelekea tu nyumbani kwa miguu.
Kwa hiyo hivi sasa huna kazi tunavyozungumza?
Sina kazi.
Na hivi mama mzazi yuko wapi?
Mama mzazi alipoteanga pia toka 2016, hata sijui mahali hayuko hako.
Mpaka leo hujui kabisa mamako aliyekuzaa yuko wapi. Na uhusiano wako na babako uko vipi?
Baba tuongei kabisa, tuongei.
Umejaribu kumpigia simu babako mzazi labda?
Nampigia simu anasema hiyo namba haitumiki.
Hauna mtu yote ambaye ana namba ya baba mzazi uweze kumpigia simu angalau mzungumze naye?
Niko tu na namba ya shoshangu huko nyumbani.
Kwa hivyo kuna vile unaweza pata baba mzazi mkazungumza.
Sasa ndio naelekea huko sasa nione vile mambo itakuwa.
So wasiwasi wako ni upi sasa hivi tunapozungumza?
Mama wangu nilikuwa nataka tu ana Radio Maisha waniambie vile naweza kaa na baba.
Vile unatamani kurudiana na babako.
Kwa sababu mali niko mimi nateseka hivyo. Ni kama nani naona ni kama hiyo maneno ilinifuata kuniharibia maisha.
Hasira ya baba eh?
Yeah.
Kwa hivyo unatamani kabisa kurudi nyumbani.
Natamani nirudi nyumbani hata sababu sasa niko njiani naelekea nyumbani.
Na yule mama wa kambo uliyempiga, je, uko tayari kumwomba msamaha na kuishi naye kama mamako? Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Umejaribu kumfikia huyo mama wa kambo labda kumwomba msamaha?
Exactly. Mshaizungumza na mama wa kambo tangia umpige na yeye kwenda hospitalini?
Sijai muomba msamaha lakini nilikuwa nataka niwaombe.
Ushaizungumza naye?
Sijai zungumza naye tangu nitoke nyumbani. Vile tu tulikaa na jamii hivyo nikatokanga nyumbani hadi wale sijaiongea naye.
Na wakati ambapo mliongea na jamii, uliona ulihisi kama ni kama amekusamehe ama uliona bado yuko na ile hasira na ama uoga?
Ni kama ako na ile hasira.
Mama bado ako na ile hasira. Alright, nadhani mtu ambaye anaweza kukutanisha naye mama wa kambo ni babako, kama baba atakukubali.
Yeah.
Sasa niko njiani yani naelekea nyumbani kwa miguu, ndio naelekea, ndio nafika Eldoret sasa.
Kwa hivyo wewe ushaanza ushatoka kwa bosi wako unaenda kwenu. Baba hajui, mama wa kambo hajui.
Lakini endelee kusikiliza maoni ya msikilizaji, watakupa ushauri na msho utapata kusaidika. Sawa sawa. Na wache hasira bana, hasira hasara bana.
Sawa, nashukuru.
Sasa hasira sio vizuri bana. Unaanza kuumiza watu, sio vizuri kabisa. Acha hiyo hasira bana, punguza hiyo hasira.
Sawa.
Na hasa kupiga mwanamke, mwanaume kupiga mwanamke haifai. Sio vizuri.
Usiwe mwepesi wa kupigana, hata kama ni mwanaume mwenzako, usiwe mwepesi wa kupigana. Vita haviwezi vikasuluhisha chochote.
Sawa.
So unaona vita vimekufanya sasa hivi unahangaika, umekuwa prodigal son.
Yeah.
Punguza hasira, eh? Lakini tutazungumza na baba.
Sawa.
Asante sana kwa kusema na SIZIKWI NAYO, tunakutakia kila la heri ndugu yangu.
Nanyi pia mkae vyema.